Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 4, kichwa cha somo la leo kinasema Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii. Ili neno nimetoa katika mlango wa 4 wa Wakorintho wa pili, kitabu ambacho tunaendelea nacho kipindi hiki. Kipindi hiki tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili, na katikati ya wiki mnakumbuka tunasoma Zaburi. Na siku za Jumapili tunasoma Wakorintho wa pili, tofauti na ile somo letu la kawaida la neno la Mungu endelevu. Tumesomea mistari iko 6 ya kwanza. Huu mlango una jumla ya mistari iko 18. Kwa hiyo iliyobaki wastani wa kama mistari 12 tutaisoma wiki ijayo kwa neema ya Mungu tutakapokuwa tumeweza kuikamilisha. Leo tutasoma mistari 6 ya kwanza na tumeona kichwa kinachosema Mungu wa dunia hii. Hii imetokana na mstari wa 4. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha watu wasioamini au wasiamini ili kusudi wasije wakaokolewa na kupona. Kazi ya na anaposema Mungu wa dunia anatumia herufi ndogo ya Mungu. Ile Mungu sio kwa herufi kubwa. Sio Mungu wa mbinguni, sio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina lake jingine Mungu wa dunia hii ni Shetani. Ndiye anayeongoza dunia na kanuni zake na taratibu zake na mamlaka zake. Habari za Mungu wa dunia hii zimeelezwa sana katika Biblia nzima, lakini utaikuta sana katika Wakorintho wa kwanza na wa pili na hata katika Yohana, ile Injili ya Yohana, Yesu alipokuwa anaagana na wanafunzi wake aliongelea habari mlango wa 14, utakuja kuona mlango wa 14, mlango wa 16, Mungu wa dunia, Mungu wa dunia hii. Leo hii ukisema neno kama hilo, Wakristo wasiosoma soma Biblia wanamwambia hiyo kitu haipo. Lakini ipo. Kama kitu kimeandikwa katika Biblia sehemu nyingi kabisa. Of course, ultimate ni kama hatima kubwa kabisa. Muumbaji ni Mungu na mwenye nguvu zote ni Mungu wa kweli. Mungu wa Bwana wetu Yesu, Mungu wa Biblia. Lakini ile mienendo, hizi dhambi zinazotendeka hapa duniani na mienendo ya kidunia dunia hii haiongozwi na Mungu. Mungu hawezi karuhusu ushoga ukaenea kwamba yeye ndiye anauruhusu. Kuna Mungu wa dunia hii ambaye atahukumiwa sambamba na watumishi wake na watu wasiomwamini Mungu wa kweli. Mungu wa dunia hii. Na ukishasikia kitu kina hadhi ya Mungu, ujue kina nguvu kweli kweli. Kina nguvu. Shetani ana nguvu kubwa sana katika mienendo, hata katika vitu ambavyo usingevitegemea. Watu wengine wakisikia habari za shetani wanafikiria ni wale wachawi wanaoruka usiku, ni vitu fulani. Hapana, ni mamlaka za dunia hii, ni serikali za dunia hii. Hebu niambie, uchukulia ni serikali kubwa kama serikali ya Marekani ambalo hakuna karibu nchi yote ile ambalo halivamii na kwenda kupigana pale. Linamwaga damu kila sehemu ya dunia hii. Lakini hata serikali zetu za dunia hii, za Kiafrika, zote hizi haziongozwi kwa upendo wa Mungu. Kwa kweli, je, Biblia ndiyo inatumika kuongoza? Hapana. Kwa hiyo anaitwa Mungu wa dunia hii. Yesu anasema mko duniani lakini sio wa dunia hii. Yaani mnakuwemo kama wageni. Yesu anasema sisi hapa duniani ni aina fulani ya wasafiri. Kama Mungu angekuwa hii dunia ndiye ambaye anaitengeneza, tungekuwa tunakaa humu kwa makusudi haya. Of course, Mungu ataiumba mbingu mpya na nchi mpya na Kristo atatawala katika mbingu, katika dunia hii, lakini hilo ni somo la siku nyingine. Lakini tuongelee nyakati zilizopo sasa. Leo nikukumbushe tu kitabu cha Wakorintho wa pili kiwa kina dhima kadhaa kadhaa. Karibu kila kitabu cha Biblia unakuta kuna dhima 1, 2, 3 kutegemea ukubwa na wingi wa maandiko yaliyomo kwenye kile kitabu. Hiki kina milango iko 13. Dhima zake kubwa sana ni habari za utumishi wa Injili. Ambayo sio ya mitume peke yake, ni sisi mitume wale walishaondoka, waliondoka na majina yao utume, lakini tumebaki sisi watumishi wa Mungu, watumwa wa Mungu. Wewe natamani kuitwa mtumwa wa Kristo. Paulo anakuambia mimi ni mtume lakini anajiita mtumwa wa Kristo. Utumishi wa Injili, lakini na adhima nyingine inayokuja na utumishi wa Injili ni inayohusu habari za dhiki na mapito.
Mtu anapokuwa kweli amejidedicate, amejitoa kwa ajili ya utumishi wa Injili ya Kristo katika kweli, lazima ilete dhiki, ilete mapito na majonzi wakati mwingine. Lakini na furaha ndani yake na matumaini ndani yake. Lakini pia hiki kitabu kina dhima inayohusu habari za faraja na ushindi. Vinaenda sambamba. Leo kwenye hii mistari sita, mistari miwili miwili, mstari wa kwanza na wa pili tunaona kipengele kinachosema kuto kuchanganya neno la Mungu na takataka na vitu vingine vibaya. Yaani libaki likiwa pure, likiwa safi. Leo hii injili za leo zimechanganywa na siasa, zikachanganywa na wizi tu,
Amina.
na maigizo, na vichekesho ndani ya injili hiyo. Yaani mtu anaenda pale kuhubiri, kazi yake ni kumchekesha. Kuna mmoja anaitwa Mgogo muda wote. Naona pale kuna kabibi. Kale kabibi. Yaani ni kujaribu kuwadanganya danganya watu ili kusudi wachangamke waachie hela. Wewe Yesu Kristo alikuwa hachekeshi chekeshi kwa sababu alikuwa hatafuti hela zao. Yesu Kristo alikuwa Biblia inasema akawatazama machoni hivi. Huyu ndio Yesu Kristo, ndio injili yake. Of course kuchekesha haina ubaya. Kuchekesha haina ubaya. Lakini sio makusudi makubwa. Hutoki nyumbani kwako ukalipa nauli ukaenda kwenye kanisa popote pale kusudi ufike pale ukacheke. Au naenda kufurahishwa vitu fulani hapa. Wakati mwingine ni kukemewa.
Amina.
Ndio. Wewe mimi nasoma sana Biblia, mara nyingi ninakuwa nasoma habari za makemeo. Kwa sababu kila utakapoenda utakuta hicho kitu. Mpaka unayazoea, sio kuyazoea kwamba unayaacha yaendelee, hayaku gasi wala hayakuumizi, bali unayapendelea na unayafanyia kazi. Kipengele cha kwanza ni kuto kuchanganya neno la Mungu na vitu vingine. Ya libaki likiwa lenyewe.
Amina.
Kipengele cha pili mstari wa 3 mpaka 4 ndio kichwa cha somo kinachosema Mungu wa dunia hii. Hiyo ni hoja ambayo watu hawajui, lakini yamkini utakuwa unajua, lakini tutajifunza. Leo tutaisikia tena. Na hoja ya tatu mstari wa 5 mpaka wa 6 ni huduma yetu, utumishi wetu. Na utumishi sio kwenda kwenye madhabahu kahubiri peke yake. Niko na masomo yanayoitwa mapenzi ya Mungu katika namna gani mwanamke amtumikie Mungu, namna gani mwanaume amtumikie, namna gani kijana amtumikie Mungu. Na vitu vingine tunavijua. Utumishi sio madhabahu peke yake. Kuwa mfanyakazi wa serikali sio kuwa rais peke yake, hata kufagia tu ofisi ni kazi, tena isipofanyika watu hawatafanya kazi. Kwa hiyo tuna utumishi mbalimbali. Utumishi wetu, huduma yetu iwe ni mali ya Bwana, ienende sawa sawa na mwenye kuiagiza mwenyewe ambaye ni Kristo. Nani yuko pamoja na mimi? Hebu tuende sasa katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza ukiangalia hicho kinasema kuto kuchanganya neno au huduma na mambo mengine. Na nini? Na siasa. Na nini? Na vitu vingi vingine ambavyo watu wanachanganya na. Leo hii makanisani kuna mchanganyiko kati ya huduma ya neno la Mungu na ukahaba tu, uvaaji wa kikahaba. Mmechanganywa. Hebu tusome mstari wa kwanza sema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, huduma ni ndio utumishi, kazi ya Mungu. Tunayo huduma hii. Anaposema kwa sababu hiyo ilikuwa imetokana na mlango wa 3. Tulimaliza nyuma, bado tulikuwa tunaangalia vitu fulani mnavikumbuka kumbuka kidogo. Kwamba akina Musa alilazimika kujitanda utaji usoni kwa sababu alikuwa ametoka kupata mnururisho wa Mungu alipoenda mlimani. Tuliona na akasema, lakini akasema ile kazi ya Musa, huduma ya Musa ilikuwa ni ndogo, ya Kristo inang'aa zaidi, ni kubwa zaidi. Kwa hiyo anatuambia kwamba anaendelea anasema kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna huduma iliyo bora zaidi.
Anataka sasa kutuambia tuifanyie nini? Ni bora kuliko ile ya Musa. Ndio? Sasa kwa sababu hiyo tu kama tunayo basi tufurahi tucheke au tuipuuzie. Anasema hapana. Kwa sababu hiyo anasema kwa sababu hiyo kwa kuwa tuna huduma hii kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Kwa jinsi tulivyopata rehema. Kwa jinsi tulivyopata rehema anamaanisha gani? Anasema tumepewa tu, sio kitu ambacho tumekitafuta sisi wenyewe. Tumekirimishwa tu, tumekirimiwa.
Amina.
Sehemu nyingine tutakuja kwenye mlango wa 5 wa kitabu hiki, ni kama tumekaimishwa, yani tumepewa lile jukumu lakini ni la mwenyewe. Ni Kristo Yesu, tumekaimishwa. Kwa hiyo anasema, niko najaribu kuangalia mstari katika King James, anavyosema, anasema mstari wa kwanza anasema, therefore seeing you have this ministry as we have received mercy we faint not. Ameutafsiri vizuri kabisa. We faint not. Hatulegei, hatuzimii, haturudi nyuma. Ngombe maisha yetu ya Ukristo wetu hayatakiwi kuwa yanarudi rudi nyuma ovyo ovyo. Of course kufika sehemu fulani ukasimama lakini usianguke, au ukianguka ukajikunguta ukainuka tena. Wakati mwingine tutafika sehemu fulani anasema mwenye haki katika kitabu cha Mithali anasema mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka. Anasema mtu ambaye anaanguka akainuka, huyo mtu bado anasema hajalegea. Kwa sababu kaweza kuinuka tena. Wakati mwingine tu miili yetu inapambana na roho wa Kristo ndani yetu. Ukiwa umeulisha ule mwili ukaushibisha vitu, umeujaza mipira, umeujaza shibe, umefanya nini? Wakati mwingine inakunyima hata nafasi ya kuomba. Wewe mwambie mtu akishashiba wakati mwingine hana sababu ya kuomba. Unaomba nini wakati umeshapata? Lakini Ukristo wetu unaenda zaidi ya hapo. Utumishi wetu, maisha yetu mbele ya Kristo, hata kama tumekula tumeshiba, tukumbuke kumshukuru basi. Na kama tukimshukuru na tumuombe na kesho, kwa sababu ukishiba leo kwani ni garanti kwamba utakuwa umeshiba baada ya miaka mitatu vile vile? Kuna watu wengi sisi wa Kristo hasa, tukiona tu mambo yamekwenda leo vizuri leo na kesho unaacha, unasahau, unajikuta una siku tatu nne hujasoma Biblia wala hujaomba. Kwa sababu hujakutana na changamoto. Huko ndio kulegea kwa makusudi wakati mwingine. Nani mwenye kusikia maneno? Anasema tuna hii huduma nzuri kubwa kuliko ile ya Musa kulingana na mlango wa 3 aliko tulikotoka, ambayo hatutakiwi basi kucheza nayo, kulegea nayo. Nani mwenye kusikia maneno? Na anasema kwa hiyo kwa kuwa tuna huduma hii kwa jinsi tulivyopata rehema, umepata, tumepokea. Sehemu fulani anasema katika Korinto wa kwanza tu yenyewe mlango wa 4. Ngoja nirejelee. Wakorinto wa kwanza 4 inarejea sehemu mbili. Moja ya Wakorinto wa kwanza 4, maana tuko Wakorinto wa pili 4. Sehemu nyingine anasema kule mbele kidogo. Anasema hivi mnajivuna vitu gani? Vitu vyote mmepewa ni kwa jinsi ya rehema. Leo hebu niulize, mtu kwa mfano anakuambia ni mzuri. Akaanza kujivuna. Kweli kuna kujivunia kitu ambacho umepewa?
Hapana.
Mtu aenda akupe akuazime suti ya kwake au akupe suti nzuri uivae afu tembee unajivuna katu wala hujaishona mwenyewe. Ndicho neno la Mungu linafanya nini? Linatukumbusha. Anasema hatulegei sawa, lakini tumepewa rehema mbali na kutokulegea ni pamoja na kuifanyia kazi na kwa shukurani kwa yule aliyekupa, kwa yule aliyetupa mimi na wewe. Na kufanya kazi kwa uaminifu. Kwa sababu tumepewa na hatukupewa bure. Injili hatukupewa bure, neno la Mungu hatukupewa bure. Limelipiwa hili. Ni kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo.
Na baadhi ya mitume wake na watumishi wake waliotangulia ambao walilala macho, walifungwa. Nyaraka nyingi hizi tunazosoma ziliandikwa mtu akiwa gerezani. Hakuwa ofisini akiwa anapulizwa na kiyoyozi, maisha yanamwendea vizuri. Anasema kwa sababu tumepewa katika mazingira kama hayo, basi tuifanyie kazi vizuri kwa kuleta faida na kwa uaminifu. Mstari wa kwanza anasema, Wakorintho wa pili 4, wa kwanza 4 anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu ni watumishi wa Kristo, atuhesabu hivi kuwa ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Anasema hivi vitu tumepewa kama ni wawakilishi wa Kristo. Hii hoja tutaiona zaidi kwenye mlango wa 5 anapotumia neno anasema we are the ambassadors of Christ. Ni mabalozi wa Yesu. Tunaonekana kwa niaba ya Kristo. Ngoja nikwambie. Kuwa balozi wa Kristo ni kitu kizuri sana.
Amina.
Kabisa. Kuwa balozi wa Kristo, hivi mtu akiteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchi yoyote labda Japani, Urusi, wapi? Mfano. Anafurahi hafurahi? Lakini kuna vitu fulani anaacha nyuma. Anaacha nyama choma za bongo. Anaacha maisha yake na nini, lakini anaenda na jina kubwa. Na anakuwa anaitwa Mheshimiwa Balozi. Wewe mimi tunapokuwa balozi wa Kristo, mawakili wa Kristo, wa Kristo, the ambassadors of Christ, tunakuwa tuna hadhi kubwa kuliko hawa mabalozi wa dunia hii. Na kuhakikishia. Kwa sababu balozi wao unakoma, wa kwangu na wewe ndio uzima wa milele. Nani yupo pamoja na mimi? Sehemu nyingine anasema okay, tusogee mbele kidogo. Kwa hiyo tunaona kwa sababu tumepewa kwa rehema na neema, ni vya wengine, ni vya Mungu, ni kazi yake akavileta kwako, kwangu na mimi na wewe na mwingine yote yule ambaye anakiri uhitaji wa Mungu. Tuna jukumu la kuwa waaminifu na kumletea faida yule aliyetuandika ile kazi. Wewe ngwambie hizo pumzi tu peke yake ulizopewa, haijalishi wewe ni Mkristo sio Mkristo, zinatakiwa zizalishe utukufu wa Mungu. Basi za watoto walee vizuri wamjue Kristo. Za wajukuu walee vizuri, waongoze. Leo hii watu wanazaa watoto badala ya kuongoza katika kumjua Kristo, wanaongoza katika kuijua dunia. Kwa nini sikasirike? Katika kuijua dunia na tamaa zake zote. Katika Luka 12 anasema kwenye mistari kadhaa, nadhani mistari kama 41 42. Ningeweza kwenda huko lakini sidhani kama na muda wa kutosha. Lakini ngoja nikimbie pale. Wewe baki hapo ulipo kwenye Wakorintho wa pili, mimi ngoja nikuendee pale kwenye Luka 12. Luka 12 na anaposema mstari ule wa 41 anasema Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo unatuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara? Anayesema maneno ni Kristo. Wakili mwaminifu mwenye busara. Ndiye anamtafuta.
Amina.
Ndiye anataka mimi na wewe tuwe. Nani ambaye anatamani kuwa wakili mwema, mwenye mwaminifu, mwenye busara mbele za Kristo? Nani anatamani? Kwanza anzeni, Paulo anasema tamanini sana karama zilizo kuu. Tamanini sana karama zilizo kuu. Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Anakuwa mwaminifu. Kama amekutuma Kuwaganga waliovunjika moyo, usiwavunje moyo. Kama amekutuma kuwatia nguvu, watie nguvu. Kama amekutuma kuwakemea dhambi zao na wewe mwenyewe wakemee. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Ndugu Mkristo unayesikiliza wewe mbali na sisi tuko hapa. Tumependelewa sana kupewa Daudi sehemu nyingine anasema mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana? Na nyumba yangu ni kitu gani? Paka ukasema ukaweka mipango yako kupitia katika ukoo huu wa Yese ambao haukuwa hata na jina. Mimi ni nani? Wewe mwambie Mungu anapokupa uhai akakupa umri, watu wazima mlioko hapa ukafikisha miaka hiyo, badala ya kugombana na watu mshukuru Mungu.
Amina.
Mshukuru Mungu kwa kukupa hiyo miaka. Amen. Na wewe kijana, Mungu amekupa labda wazazi, amekupa chakula, amekupa nini, unabadilisha viatu, unafanya nini? Mshukuru Mungu.
Amina.
Kuna watoto wengine wanajilea.
Amina.
Kuna watoto wengine wako huko Kongo hawajai hata kuona gari linapita. Hawajai kuliona. Na sikuisema Kongo kwa ubaya. Nimetoa mfano tuna hata hapa Tanzania wapo. Na kwingineko duniani. Dunia ni moja tu. Ulaya kuna ombaomba wako barabarani. Mimi nimewaona pale. Nenda kwenye mitandao kuangalia maombaomba wale kwa Ulaya. Wako wengi tu. Sema tu wale watu ni wajanja wanapenda kupiga picha za yale majengo. Hata Dar es Salaam tukiamua kupiga majengo mazuri mazuri yapo. Mstari wa pili anasema hivi. Tuko tunaangalia kuto kuchanganya, Kristo katupa vitu vyake tuvifanyie kazi kwa ukamilifu, kwa umaridadi. Mstari wa pili anasema hivi. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki na dhamiri zetu na dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Ni sentensi ndefu yenye vipengele vingi ndani yake. Nani mwenye kusikia? Hebu tuanze kuvivunja vunja vile. Vile mstari wa pili. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika. Wewe kwambie, vitu vilivyostirika ni vitu vilivyofichwa. Yaani kuna vitu vya aibu. Leo hii kuna vitu vya aibu viko kwenye makanisa, vingine sasa wakati wa kina Paulo vilikuwa vimefichwa, vilikuwa vimestirika, sasa hizi vimewekwa wazi wazi. Sasa viko wazi wazi. Na ni vya aibu, vinamwaibisha Kristo. Badala ya anasema nuru yenu na iangaze kusudi watu waone matendo yenu na kumtukuza Mungu wa mbinguni, Baba yenu aliye mbinguni. Badala yake ni matendo watu wakiona, anaona kanisani mtu akiwa anahubiri hapo chini kuna pita M-Pesa, tuko pesa NMB nani, anajuza hapa nikienda pale wataniibia. Ngoja nikae mbali. Ndio mambo ya aibu. Mengine yako wazi. Wakati wa kina Paulo yalikuwa yamestirika. Na yaliyostirika ni mengi zaidi hata sasa. Kwa hiyo kuna yaliyo wazi na yaliyostirika. Naweza nikaongea mambo mengi sana kwenye mstari. Anasema mambo ya aibu yaliyostirika. Kwa hiyo kazi Yesu anasema sehemu nyingi. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuchanganyi, hatuenendi kwa hila. Maisha ya hila ndani ya utumishi wa Kristo, ndani ya hayo inaitwa makanisa, ndani ya maisha ya familia za Kikristo. Sasa Kristo anatakiwa ajulikane wapi? Kwenye kanisa lake, kwenye ile kusanyiko na taswira inayotoka ndani ya ile kanisa kwenda kwenye ulimwengu huko. Alafu kwenye familia za hawa waendaji wa hilo kanisa, familia zao ziweze kumuaksi Kristo. Alafu ndani ya mioyo ya mtu mmoja mmoja, familia ziweze kumuaksi Kristo. Mkristo mmoja mmoja, baba wa ile familia, mama wa ile familia, binti, kijana. Alafu tuende hata kwenye kanisa. Hizo hatua zote natakiwa ziweze kumuaksi, kutoa mwanga na taswira ya Kristo.
Amina.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila. Ngoja kwambie leo hii hila ni nini? Hila ni kitu ambacho kwa nje kinaonekana ni hakina madhara, Lakini ndani kinaharibu.
Amina.
Hila ni nini? Hila ili neno okay, nadhani nilishawahi kufundisha somo la Jumapili la saa nzima la somo la hila, maisha ya hila na mambo mengine. Nishalifundisha. Kwa nini ni neno pana sana? Kuna hila katika imani za katika makanisa. Kuna hila kati ya mtu na mtu. Kutokutakiana mema au kutafutiana madhara. Mwambie, haya maneno sio matamu kuyatamka mdomoni wala sio mazuri kuyaishi, lakini ndio uhalisia wa maisha ya watu.
Amina.
Wala kulichanganya, anasema wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Sasa hapo chukua na kitu ukae kabisa. Kuna habari ndefu kweli kweli. Kulichanganya neno la Mungu na uongo. Makanisa yao. Yawe ya mitandaoni. Yawe ni kwa mikutano ya injili wanayoandaa popote pale. Wanaweza kaenda pale. Hila mojawapo ni nini? Na uongo na ujanja ni kwenda kutafuta watu wakaanza kuwachezea ndombolo. Watu wanakuja kuvutwa na ndombolo zile zinaitwa gospel. Lakini wanaitwa na ndombolo, utamu wa Yesu wanapinduka pinduka hewani na nini? Watu wanaenda pale sio wanaenda kwa Kristo, wanaenda kuangalia miguu ya watu na maungo ya watu. Na kunengua kwa watu.
Amina.
Wewe kwambie Kristo alikuwa haleti watu wa kumnengulia. Ili kusudi hapana. Neno lake lilikuwa na nguvu. Biblia inasema watu katika Mathayo 8 pale anasema kuingia 8 7 mwishoni. Anasema watu walishangaa waliposikia mahubiri yake, wakasema kwa maana yalikuwa na nguvu, hayakuwa kama ya Mafarisayo wahubiri wao waliozowazoea. Tunastahili Kristo ni Kristo definitely. Hatuwezi kawa yeye, lakini tunamfanania Kristo. Mahubiri yetu yawe na nguvu. Yawe na kweli. Kweli ni nguvu. Anaendelea. Anasema wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli. Kudhihirisha ni kuweka wazi. Kweli ni nini? Ni mapenzi ya Mungu, ni neno la Mungu. Ni vitu vilivyopishana. Kweli imepishana na uongo na hila. Kweli ni kinyume cha vitu kama hila. Ni vitu vya wazi. Wewe kwambia bora upate kweli inayouma kuliko hila ambayo ni tamtamu.
Amina.
Unaenda kwa watu, jamani mmekuja hapa jamani. Mlishawahi kusikia zile yale makampuni yanaitwa ya kina Forever Living na mengine, wanakaribisha watu, mnajiunga, lete mtaji, baada ya muda mfupi ukiweka 300,000, ukaingiza na watu 10, utakuwa na hisa ngapi? Baada unaanza utaendesha gari lako na nini na nini. Kwa nje ni vitamu kweli kweli, lakini ni vichungu kama pakanga. Na hiyo ni kwa habari za mwilini. Vipi hila hivyo mtu akianguka humo anapotea kimwili kwa sehemu kubwa. Anafilisika. Watoto waliokuwa mavioni wengine wanatoka huko wanaenda huko wanaacha masomo, anahangaika, lakini angalau unaweza kusema roho yake itabaki salama. Sasa vipi yule ambaye anavifanya katika jina la Yesu Kristo, uko unapata injili ya hila? Kawa unapata injili ya hila. Paulo anasema sehemu kadhaa. Anasema mimi nilipokuja kwenu kwenye Wakorintho wa kwanza 2, nimerudi mbele kidogo, nyuma kidogo. Anasema sikujua kitu kingine ila Kristo aliyesulibiwa. Yaani nikija na kuja na ujumbe kamili wa Kristo. Hivi vitu vingine, tumbo langu na kitabu changu na utukufu wangu na nini, havikuwa sehemu kabisa ya huduma yangu. Lakini leo ndivyo ilivyo. Haviko hivyo. Mtu akishapata kanisa kake wakafika 30 50 anakuwa anakapiga mahesabu hivi, watafikaje 300 nianze kuendesha Noah. Hivi humu katika hawa wangapi? Naweza nikapata, ngoja nianze na Starlet. Lakini anakuwa anapiga mahesabu jinsi atakavyotoka na VX huko. Wewe mimi Paulo alikuwa atafuti VX zao. Anasema tunafanya kazi kwa mikono yetu.
Hatuna hila ya kutafuta vitu vyenu. Anasema sitafuti vitu vyenu bali natafuta roho zenu peke yake. Na roho ya mtu haikusaidii chochote. Ukishapata roho 50 sasa zitakazokupa ni uzima, ni thawabu mbinguni, lakini kwenye hii dunia sasa hupati chochote. Na baadhi ya hizo roho zitakuwa mzigo. Nyingine atakwambia sina chakula, sina nini, utahangaika naye. Lakini Mungu ametutuma kama mawakili wa kufanya kazi yake. Sehemu nyingine anasema katika Efeso, anasema Efeso 5:11 anasema tumekataa mambo ya giza. Leo hii ndani ya dini za Wakristo, dini kuanzia hizi kubwa zao kabisa, kuna mambo ya giza yamefichwa. Mtu anaingia katika utumishi, anafungishwa nadhiri, anaenda akiangalia nje anaona ni mambo mazuri, lakini akifika mbele anapewa viapo visivyo vya kawaida. Hawezi karudi nyuma. Nadhiri za kudumu. Ni wapi Yesu Kristo aliwaapisha watu wakienda kwake wawe eti masista? Yesu alikuwa na masista aliwazuia wasizae watoto. Wanaenda pale, ametoka kwenye familia maskini, anaona masista wanavaa vizuri na nini, anaingia mle na nini, anaona wakaa kwenye nyumba nzuri nzuri na nini, anafikiri ni utumishi tu wa kawaida. Anafika pale wanaapishwa vitu visivyo vya kawaida. Na kaka zao mapasta, mapadi. Na wakubwa wao, na hata hilo lilokufa jana. Kuna giza na siri kubwa. Mtu anapoteuliwa kuwa sijui papa, sasa wanatafuta papa. Baada huyu akuwa amekufa huyo, sio anaitwa nani, si Francis. Wanakuambia kitu cha kwanza aweze kutunza siri za kanisa. Wanakuambia Yesu Kristo anasema mimi nilihubiri wazi wazi. Wakamwambia hebu tuambie habari za mafundisho yako. Akamwambia kama ni mafundisho nenda kaulize watu, wanajua kila kitu. Mimi anasema Yesu anasema yote niliyosikia kwa baba yangu nimewaambieni. Hapo kuna siri. Hamna. Na mambo mengi mengine. Na mambo mengi mengine. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili tushasema Wakorintho wa kwanza. Yohana 18:20 anasema nilihubiri wazi wazi. Nilihubiri wazi wazi. Kuna ngoja tutoke katika mahubiri tuende katika tafakari ya mambo ya kawaida. Unaweza siku moja utapita tu kwa namna moja nyingine. Hebu jiulize, nenda kwa mtu kama Mwaposa pale. Ile halaiki lile, ile nyomi ile. Unataka kuniambia imeletwa tu na kusikia maneno ya Mungu kwa yule mtu? Yale mapete wanayokuwa wamevaa yamepangana mpaka huko. Unajua maana kazi yake ni nini? Ni hila, ni vitu vilivyositirika. Ni nguvu za giza. Waefeso 5:11 anasema hivi: wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Unasikia mtu alienda nguvu ameipata Nigeria. Mwingine ameipata huko Kongo, sio kwa nini naisema. Lakini hata hapa Tanzania kuna sehemu zenye watu wanaenda kupata vitu kuliko sehemu nyingine. Anaenda anafanya biashara au ikianza kuchuja ile biashara, unasikia amerudi kwao ameenda kutafuta tena nguvu. Hayo ni mambo ya duniani. Sasa yalete kwenye kitu kinachoitwa madhabahu. Vijana wa kiume mnasikia? Au mmesinzia?
Nasikia.
Ne? Kwa kuwa yanayotendeka humo kwao kwa siri ni aibu hata kuyasema, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilicho dhihirika ni nuru.
Amina.
Nakwambia kwenye injili tunahubiri hakuna kitu chochote kilicho cha siri. Kwamba bwana ukija kwa neno la Mungu liko wazi. Ndio sababu limechapishwa. Hakuna kitabu kilichochapishwa wazi wazi bila maficho. Kama Biblia. Hebu niambie kitabu cha dini chochote Kilicho wazi wazi kikaachiliwa tu ovyo ovyo. Kila mtu anayeweza kukisoma akakisoma. Ni kipi zaidi ya Biblia au karibu na Biblia? Hakipo. Hakipo. Aya, kuna dini ya watu kama bilioni 1 huko kasoro huko ya Wahindu. Na Biblia imetafsiriwa katika lugha mpaka za kienyeji kiasi gani? Ili kusudi watu hakuna siri humo. Lakini leo kuna dini ili kusudi uweze kuelewa lazima uende Uarabuni ukajifunze Kiarabu alafu utakaa ukielewa. Kwanza kimeandikwa kama miguu ya kuku. Kimechararangwa. Araharor vitu visivyoeleweka. Amen. Bwana anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20. Tumeona giza na nini, vitu vya maficho na nini. Injili inatakiwa iwe wazi. Leo hii huwezi, wakati nitafuta Matendo ya Mitume 20:20, leo hii huwezi ukakuta sisi mahubiri yote tukishayaweka hapa, tunayaweka yote waziwazi kama lilivyohubiriwa. Hatukati kipande kale kanakopendeza watu tukakata, tunaweka somo lote kama lilivyo. Wazi wazi. Lakini unakuta makanisa makubwa yenye kutumia hela bilioni na bilioni, huwezi kujua wanachokifundisha mle. Mpaka uingie mle uvuviwe uwe sehemu ya misukule yao. Sisi mtu akitaka kutuchunguza kwamba tunahubiri nini, ataenda kwenye YouTube yale masomo yote, ataenda kwenye mitandao ya kijamii. Akisha hakuna maficho, kila kitu kiko wazi wazi. Yesu anasema na mimi nihubiri wazi wazi wanapokusanyika Wayahudi wote. Sikuwahi kuhubiri kwa siri ili kusudi watu wadanganyike au wafichwe. Hapana. Matendo ya Mitume 20:20 anasema, tena Mitume 20:20 anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Wazi wazi. Sehemu nyingine anasema, okay, turudi kwenye Wakorintho wa pili pale 4 pale mlango wa 4 mstari ule wa pili bado hatujasogea. Okay. Muda umeenda. Muda umeenda. Tutakuwa muda umeenda. Hem, tusogee mbele. Twende katika kipengele kinachofuata. Tumeona injili kutokuchanganya injili na vitu vingine na uwazi. Lakini kipengele cha pili nasema Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia. Wewe waambie kazi ya shetani ni kuficha, ni kudanganya. Hivi mtu anasema ni muongo na ni baba wa uongo. Ni muongo na ni baba wa uongo. Ndani ya uongo kuna uwazi. Kuna maficho. Na Wakristo leo nadhani kasi ya kudanganya inaongezeka. Yaani mtu tu kutoa kauli iliyonyooka ikawa ni shida. Hapana. Hasa tunapokuwa tuko kwenye muktadha wa mambo ya Mungu, lazima tuweke wazi. Mstari ule wa watatu anasema hivi, nitaunganisha na wanne, nisome yote kwa pamoja. Anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Alikuwa anaongelea injili ile aliyo ambayo anasema ya Agano Jipya yenye nguvu kuliko ya Musa na nini, na ambayo tunaifanya waziwazi, hatuichanganyi injili nayo kwa na nini. Lakini anasema kama kuna watu ambao hawajaipata ile injili, imesitirika, imefichwa, sio kama tumeificha sisi, sisi tumeweka wazi. Ila ni watu ambao wametiwa upofu tu na Mungu wa dunia hii kawafunika kwa anasa, kawafunika kwa anasa, kawafunika kwa vitu vingine vingi. Tutaonaona kadhaa hapa.
Lakini ikiwa mstari wa 3, lakini kama ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea. Mstari wa anasema kama kuna mtu ambaye atashindwa kusitirika ni kufichika. Anasema ni kwa wale tu ambao wamechagua njia ya kupotea. Au shetani ameamua kuwakandamiza. Mstari wa 4, ambao anawaelezea wao watu hali yao huko kufichika kunatokana na nini? Kustirika huko. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini au wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura mfano wa Mungu. Kazi ya shetani ile ile. Kwamba wakati injili inawekwa wazi, anasema Bwana amefunua wokovu wake machoni kwa mataifa yote. Shetani anafanya kazi ya kufunika macho yao wasiweze kufikiriwa na wokovu na nuru ya Kristo. Inakuwa imesitirika, inakuwa imefichika. Sio kwa sababu haipo, hapana, kwa sababu macho yametiwa kiwi.
Amina.
Wewe mwambie. Hempambana. Usisema kwamba usichukulie kwamba ni watu wengine, wa kwanza ni mimi na wewe. Mkristo ukiona huna appetite ya neno la Mungu, huna appetite ya neno la Mungu, unapambana na mambo ya dunia na nini, ujue ni shetani anatumia vitu vya dunia hii kujaribu kukufunika usiweze kukombolewa katika kweli yote.
Amina.
Hivi vitu havikuandikwa, hiki kitabu ni kitabu cha kuchezea hiki. Sasa kama sio kitabu cha kuchezea, vitu vilivyomo basi sio navyo sio vya kuchezea. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Mungu wa dunia, nisome habari za Mungu. Amesema Mungu wa dunia hii katumia herufi ndogo ya Mungu, sio Mungu kwa maana ya herufi kubwa, Mungu wa mbinguni. Tusome Yohana 14:30 anasema hivi. Yohana 14:30 anasema hivi. Tuone hii habari ya Mungu wa dunia hii. 14:30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu juu yangu. Jina jingine ndiyo Mungu, ndiyo mkuu wa ulimwengu. Yesu anasema niko pamoja na ninyi, naenda msalabani, ni usiku wa leo alikuwa anaenda kuteswa na nini? Alishakula chakula cha jioni na wanafunzi wake na nini. Anasema baada ya hapa mkuu wa dunia hii atakuja kunitia chini ya mamlaka. Biblia inasema Kristo alikuwa ameamua yeye mwenyewe ajitoe, ajinyenyekeze. Lakini aliyekuwa anafanya kazi ndo huyo Mungu wa dunia hii, mkuu wa dunia hii. Mlango wa 14 tunaliona mstari wa 10, mlango wa 16 mstari wa 11 anasema hivi. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Shetani amekwisha kuhukumiwa. Akiamua kuondoka na mtu anakubeba kukupeleka tu kwenye hukumu pamoja naye. Yesu anasema hana kitu juu yangu tena. Mkuu wa dunia hii. 12:31 anasema hivi. 12:31 anasema katika Yohana 12:31 anasema hivi. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje. Hukumu ya ulimwengu. Unaposikia habari za Kristo alikuja kuhukumu au alikuja kuokoa? Kwa hiyo hukumu inaenda na wale ambao wako kinyume na Kristo, walio upande wa Kristo wako kwenye kuokolewa. Walio kinyume na Kristo wako kwenye kuhukumiwa na mkuu wa dunia hii ambaye naye hatimaye anahukumiwa vile vile pamoja nao. Ni kwa niende kwenye kitabu cha Yeremia na naomba niseme tu hiyo hoja nisifundishe, lakini iwe kwenye ufahamu wako sehemu fulani. Iwepo. Mungu anasema kwa mfano kwenye Yeremia 19:5 anasema, au Yeremia ya 19:5 anasema kuna mambo ambayo hayakuwahi yako yanafanyika kwenye hii dunia, maovu ambayo Mungu anasema hayakuwahi hata kupita katika akili zangu mimi, katika fikira zangu. Ni mwanadamu na Mungu wa dunia hii Wanaenda wanayafanyia kazi, wanayavumbua na kuyaleta duniani. Mungu kwa maana kwamba uongozi ule wa kuyafanya na mfumo wa kuyatekeleza, Mungu naye anashangaa.
Amina.
Kwa mfano anasema Waisraeli wafika sehemu fulani wakawa wanatoa watoto wao kafara, wanawachoma moto ili kusudi, anasema hicho kitu hakikuwahi kupita hata kwenye ufahamu wangu, kana kwamba labda mimi sijahusika kabisa kwa namna yote ile katika kufanya hilo jambo litokee. Ni Mungu wa dunia hii anayetaka kafara na damu za wanadamu, za watoto na watu wanaomwabudu. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu wa dunia hii.
Amina.
Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye uso wa dunia hii. Hem, tusome katika kitabu cha Waefeso, labda nitoke Waefeso, usichoke, mlango wa pili mstari wa kwanza anasema, hem sikiliza Mungu wa dunia hii anachokifanya. Sikiliza vizuri. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendayo kazi sasa katika wana wa kuasi.
Amina.
Anasema mambo ya kawaida ya dunia hii anayeendesha watu wakayaendea humo ni mfalme wa anga, ambayo ni lugha ile ile, ndio Mungu wa dunia, ndio kiongozi wa haya mambo. Wewe waambie hii miziki watu wanafika pale wanaanza kuimba ushoga na watu wanafurahia. Sio mapenzi ya Mungu wala sio uongozi wa Mungu. Mungu hayuko kwenye kita kuongoza ushoga wa kina Diamond na Tanzania inayofuata na Afrika Mashariki yote. Hiyo ni Mungu wa dunia hii. Wewe mwambie hii mipira iliyobeba akili za wanaume wa dunia hii sio Mungu anayeongoza. Ni Mungu wa dunia hii, sio Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu anasema hii ni kwa kitambo tu. Biblia inasema baadaye Mungu atajitwalia mamlaka yake. Tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema sasa kumekuwepo wokovu, sasa falme za dunia hii zimerudi mikononi mwa Kristo na Baba. Kwenye kitabu cha Ufunuo katikati hapo kwenye mlango nadhani ya katikati 10 sikumbuke vizuri ule mstari. Tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema amewatia upofu. Kuwatia upofu akimaanisha nini? Ili kusudi mtu aweze kupotea kwenye lengo la Kristo lazima shetani anatumia vitu. Okay, wakati mwingine tunamuita shetani lakini wakati mwingine ni mchanganyiko wa matatizo mengi. Tunaweza kusema vitu vitatu vikubwa vinavyofanya kazi dhidi ya roho ya mwanadamu, kumpotosha mwanadamu ni vitu vitatu. Ni mwili wako wewe na mimi, miili yetu. Na dunia inayotuzunguka, vitu vilivyomo duniani. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyo dunia katika dunia hii, maana mtu akipenda dunia kumpenda Baba hakuna nini. Kwa sababu katika dunia kuna nini? Kuna tamaa ya macho na tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Hivyo vitu vyote shetani anavitumia kufumba macho yako nuru ya Kristo isiweze kuwazukia wanadamu. Hata aliyekushamwamini asiweze kukua. Ndio sababu unaweza kukuta mtu alishamwamini Yesu Kristo lakini anaishi kuliko hali yake ni mbaya kuliko mpagani.
Amina.
Ndio sio? Upofu wa shetani hutumia upofu wa mali, ni upofu wa vitu vya dunia hii. Madanganyo ya mali. Ngoja nisome sehemu chache. Okay. Na wakati mwingine hutumia kupofusha tu macho na anasa. Na anasa. Tusome katika kitabu cha Isaya 29. Isaya 29, ningetamani niwe na muda wa kutosha lakini nitasoma michache. Isaya 29 tusome mstari ule wa 9 anasema hivi. Sikiliza. Isaya 29:9. Anasema hivi, ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Kitu kinacholeta upofu hapo ni nini? Anasa. Wewe kwambie hii Dar es Salaam hii, Tanzania hii, dunia hii imejawa na anasa za kupofusha. Ili kusudi nuru ya Kristo siwazukie watu. Kama ameokoka asikue, kama hajaokoka apotee.
Ngojeni mstaajabu. Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Sio kwamba shetani, Mungu akiona kwamba watu wanataka shetani anasema okay, walikuwa wanataka usingizi kiasi gani? Kama walikuwa wanataka wa siku mbili, mimi nawapa miaka 5. Anakuongezea mwendo. Huu ni mfano mmoja tu. Mfano ukisoma katika kitabu cha Marko, jamani haya maneno yasoma, wakati mwingine uchukue nafasi kujaribu kushindana kuyatumia katika maisha yako na mimi mwenyewe ndo nafanya hivyo, napambana. Biblia inasema katika kitabu cha Marko mlango wa 4:13 anasema. Marko 4:10 tusome 19 anasema hivi. Na kuanzia mstari wa 18 anasema na hawa ndio wale waliopandwa penye miiba ni watu walisikiao lile neno, au ni watu ambao shetani labda wanamponyoka wanasikia neno, aidha wanakataa kuokolewa lakini wameshasikia, au wanaokolewa lakini hawakui, wanakuwa wanadumaa. Anasema hivi, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba ni watu walisikiao lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine mengine zikiingia hulisonga lile neno likawa halizai. Huko ndio vitu vinavyopofusha macho. Mtu asiende mbele. Hivi ukiwa huna macho utaenda mbele vizuri? Tanga utadumbukia. Kuna vitu vingine kwa niseme hapo, lakini ngoja nimalizie kipengele cha tatu. Tu hapa tuko tunasoma hii mistari 9, mistari 6 ya kwanza. Si wiki ijayo kama mistari 12 tutaimaliza. Mstari hoja ya tatu. Hoja ya kwanza tuliona nini? Kuto kuchanganya neno la kweli na mambo uongo na hila. La pili tukaona kipengele cha pili au mistari miwili 3 na 4, tukaona nini? Mungu wa dunia hii na upofu wake na upofushaji. Na anawapofusha wote waliookolewa wasiende mbele, waendelee kuhangaika. Wasiookolewa wapotee kabisa. Hoja ya tatu, huduma au utumishi ni mali ya Bwana. Wakati mwingine leo hii watu wakishika makanisa wanayafanya kama viosiki vyao binafsi. Ndiyo sio? Kanisa la Maposa linaitwa la Kristo au linaitwa la Maposa? Wewe mimi niko hapa nahubiri, hakuna hata anayejua jina langu vizuri. Kabisa. Nasema mtumishi mtumishi basi. Kwa sababu nini? Sio kazi yangu. Injili sio ya kwangu hii. Na sitafuti kuvuna chochote humo kwa bahati mbaya au nzuri. Sina ninachovuna humo. Cha moja kwa moja of course kuna faida kubwa, sina maana kwamba huwezi kupoteza bure kwa Kristo. Mimi nasema ukipanda kwa Kristo utavuna maradufu, sehemu nyingine nasema mara 100 katika ufalme wa sasa na ule ujao. Lakini yale mavuno ambayo dunia inategemea. Kuna mtu mmoja akasema nasikia unahubiri asa utakuwa na hela. Yaani watu wakishasikia watu wameiharibu injili ya Kristo, wakisikia habari za kuhubiri wanafikiria hela. Ni upofu mbaya sana. Una hela. Una hela. Na kweli wanazo, lakini zitawafani. Mstari wa 5. Kwa tunatafuta mistari ya 6, mistari mingapi? Miwili ya mwisho. Mstari wa 5. Anasema kwa maana niko kwenye Korinto 2:4. Wakorinto wa pili 4. Anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe. Anasema hizi injili sio kwa ajili yetu. Sio kwamba nakuja hapa naanza kutafuta utukufu wangu, mheshimiwa, reverend, mtumishi fulani kwa vyeo vikubwa. Anasema hivyo sio kazi yetu. Yesu aliwaambia watu akasema, yule ambaye anataka kuwa mkubwa kuliko wote awe mtumishi wa wote. Anasema ni nani ambaye ni mkubwa? Yule anayetumikiwa, anayetumia, anayetumikiwa ama anatumikia. Akasema lakini mimi nimekuwa katikati yenu kama mtumishi wenu. Angalia ninawaosha hata miguu. Anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana. Anasema hii injili yetu ni kumtukuza Kristo. Yohana Mbatizaji anasema kwenye Yohana 3 pale, kitabu cha Yohana, lakini sio Yohana, Yohana Mbatizaji mwenyewe. Anasema watu wanamwambia, anasema yule mtu uliyekuona uliyembatiza kule Yordani kule, Kristo akimwambia habari za Kristo.
Sasa hivi anafanya wanafunzi wengi alafu anabatiza. Biblia inasema lakini yeye mwenyewe alikuwa anabatiza. Wanafunzi wake wa kina Petro ndio walikuwa wanabatiza. Yohana anasema ala kumbe anabatiza. Anasema hicho ndio nilikuwa nakitafuta. Na mimi sijasema kwamba mimi ndiye. Nilisema kwamba mimi ni mdogo kuliko anayekuja nyuma yangu. Anasema mimi nilisema kwamba furaha ya bwana harusi ya msaidizi wa bwana harusi ni kwamba harusi ya bwana harusi iende vizuri. Mimi sio bwana harusi. Kwa hiyo nikisikia mambo yake yanaenda vizuri, anasema imenipasa mimi nishuke yeye ainuke. Leo hii wa Kristo na makanisa yao wanaojulikana ni mapadiri wao na maaskofu. Kristo, hivi Kristo Katoliki anajulikana kwamba kuna Kristo mle? Anajulikana mapapa. Likifa dunia nzima inatikisika. Lakini Paulo anasema sehemu nyingine kwenye kitabu hiki anasema kama vile hatujulikani lakini tukijulikana sana. Ni nani anajua Paulo alikuwa anakaa nyumba gani? Mji gani? Hana. Lakini sikiliza hayo mapapa. Majumba yao yanajulikana, address zote. Na viwanja vya ndege haviko mbali na hapo, ni utajiri. Mstari wa 6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Ni maneno ambayo hayako waziwazi anataka kumaanisha, lakini najaribu kuyatafakari na kuyaeleza. Anasema hii injili sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya yeye aliyetuandika hii kazi, ni Kristo mwenyewe. Anasema kwa sababu aliongelea habari za nuru kuwafikia watu na kuangalia watu. Kwa hiyo tunawaangalishia watu, ndio ujumbe. Injili sio ya kwetu, ni ya mwenyewe. Amesema kwamba mstari wa 6 na anasema kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani. Anasema tuko tunaangalizia nuru ya Kristo, mtoke kwenye giza. Mtoke kwenye giza. Kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26, labda hii ndio sehemu ya pili ya mwisho ya mimi kusoma kabla hatujafunga. Matendo ya Mitume mlango wa 26, Kristo Paulo akiwa anajitetea mbele ya mfalme Agripa alieleza ujumbe aliopewa. Alisema hivi mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo ndani ya mimi. Kristo akiwa anampa ujumbe. Anasema ile imani iliyo ndani ya mimi ndio inayowatakasa. Iweze kuwahamisha kutoka katika uharibifu kuingia katika uzima wa milele. Sio injili ya Paulo au ya mtu mmoja au ya kwangu, sina injili yangu. Taka tumesha hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, tunakushukuru kwa kutupenda, kutupa kweli hii. Tunaomba Mungu kweli hii kawafikie wote wanaostahili. Tunakushukuru Bwana wa mabwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pokea yote. Amen.